Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tuendelee kwa pamoja katika darasa yetu ile ya Riyadh Salihin. Kama ambavyo mnakumbuka, tupo au tumo bado katika mlango wa pili au sehemu ya pili kwenye mlango wa toba ambao una hadithi kadhaa. Darasa iliyopita tulimaliza hadithi ya tatu kwenye mlango huu. Leo hii insha Allahu taala tuanze hadithi ya nne, ambazo zote hizo kwa pamoja utaona ule umuhimu wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu, umuhimu wa tauba, na kwamba ni fursa muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa kwa waja wake. Leo hii insha Allahu taala tuendelee na hadithi ya nne ambayo kwenye kitabu itakuwa ni hadithi ya 16. Imamu Nawawi Allah mrehemu anasema, wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u al-layli hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha. Rawahu Muslim. Ndugu mtazamaji, hadithi hii ameipokea Imamu Muslim na ni miongoni mwa hadithi za mlango wa toba na umuhimu wa toba na thamani ya toba, na kwamba Allah anawapenda wale wanaotubu. Hadithi imepokewa kupitia sahaba Abu Musa al-Ash'ari. Imamu Nawawi anasema wa an Abi Musa, imepokewa kutoka kwa Baba Musa, jina lake Abdullah bin Qais al-Ash'ari, imezoeleka an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Naye huyu Abu Musa al-Ash'ari kaipokea ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qal, Mtume amesema, inna Allaha ta'ala, ameanza pia kwa msisitizo, kwa kukazia haya maneno, uzito wake na thamani yake ni kubwa. Sema inna Allaha ta'ala, hakika Allah aliyetukuka, Allah mtukufu, yabsutu yadahu, hunyoosha, huutandaza mkono wake, billaili, usiku, liyatuba musiu nahar, ili kupokea toba, ili aweze kutubu musiu nahar, yule aliyekosea mchana kutwa, iwe ni fursa kwake usiku huu atubu ili Mwenyezi Mungu ampokee. Kwenye hili tunarudia yale ambayo tumewahi kuyasema katika darasa zilizotangulia. Ahadithi za namna hii Wanavyuoni wa ilmu ya tauhid, ilmu ya aqida, wamezoea baadhi yao kuziita ahadithu sifat. Ni hadithi ambazo zinaelezea sifa za Mwenyezi Mungu, na sifa za Mwenyezi Mungu hazibuniwi. Sifa za Mwenyezi Mungu ni zile ambazo amezithibitisha yeye mwenyewe Jalla Jalaluhu, au amezithibitisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na akishazithibitisha, waumini wa kweli Ahli Sunna wal Jamaa tunapaswa kuzikubali na kuziamini kama zilivyo, bila ya kutazama kuwa Allah anafananishwa na kitu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un, hakuna chochote kilicho mfano wa Allah tabaraka wa taala. Sifa zinazofanana majina zitaendelea kufanana majina, lakini uhalisia wa mambo utabaki kuwa ni sifa ya Allah, ni ya Allah. Tulitoa mfano huko nyuma na tukasema kuna kinachofanana na kanuni kwamba alqaulu fi sifati kalqauli fi dhati, kauli tunayoweza kusema kuelezea sifa za Allah ni kama tunavyoelezea dhati ya Allah. Tukiulizwa kuhusu Allah tunasema Allah maujud. Tukiulizwa kuhusu Allah tunasema hivyo. Lakini akituuliza mtu, je, hivi hal wujuduhu subhanahu wa ta'ala kawujudi almakhluq? Tutamwambia la, tena la zitakuwa zaidi alfu la, hapana, Allah hafanani na chochote katika viumbe vyake. Sasa Ahli Sunna wal Jamaa wanasema hivyo hivyo, tukiambiwa yadullah laisa kayadi lmakhluq wala yushbihuha binau bihalin min alahwal. Tukiambiwa ilmu tusema laisa ka ilmi lmakhluq, alhaya laisa ka hayati lmakhluq. Utofauti ni mkubwa. Hayatu, uhai wa makhluq, sabaqahu ladam, umetanguliwa na kutokuwepo. Waliopo duniani, tuliopo duniani hivi sasa, kuna miaka kadhaa tulikuwa hatupo duniani. Kwa hivyo uhai wetu kumbe sabaqahu ladam, umetanguliwa na kutokuwepo, kisha ndiyo tukawepo. Na baada ya huku kuwepo, saufa yalhaquna aladam, pia iko siku tutakuwa hatupo tena. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kwa hivyo huu ni utofauti, lakini wujuduhu tabaraka wa taala lidhatihi la awwala la liwujudihi wala akhira wala kadha wala kadha. Sasa wema waliotangulia walikuwa wanazipitisha sifa hizi ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, kwa namna ambayo itaendana na utukufu wake jalla jalaluhu, kwa namna ambaye itaendana na hadhi na heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kupitia katika khawatiri zetu na akili zetu kwamba labda pawe na kufanana na makhluku kwa namna yote ile. Hakuna kufanana. Sasa hapa hadithi hii ambayo Abi Musa al-Ash'ari anatupokelea kuna neno mkono. Twaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha ta'ala, hakika Allah aliyetukuka, yabsutu yadahu billaili, hunyosha mkono wake usiku, liyatuba, ili apate kutubu na kurejea, musiu nahar, yule mkosa aliyefanya makosa mchana.
Limemchwea jua, umeingia usiku, ni fursa kwake kutubu kwa Mwenyezi Mungu na kumrejea kwa Mwenyezi Mungu, na Allah tabaraka wa taala ameunyosha mkono wake wa rehma na utayari wake wa kumsamehi mja. Wayabsutu yadahu binnahar, na pia Allah tabaraka wa taala anaunyosha mkono wake mchana, liyatuba musiu llaili, ili apate kutubia yule mkosa aliyefanya makosa usiku. Kwa maana hiyo Allah subhanahu wa taala muda wote huo anamsubiri mja aliyetubia na kurejea kwake ili amsamehi. Tunachotaka kuakidi na kusisitiza, tulisema Allah tabaraka wa taala sifa hii ya mkono ala ma yaliqu bijalalihi jalla waala. Tunastaghfirullah, hatumshabihishi Mwenyezi Mungu kwa lolote. Tunaamini na tunaatakidi kwamba Allah hafanani na chochote. Sifa zake ni za kipekee, uwezo wake ni wa kipekee, lakini yeye ndiyo aliyefanya kila kitu kiwepo. Inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu Allah aliyetukuka, yabsutu yadahu billaili, hunyosha na kuutandaza mkono wake usiku, liyatuba musiu nahar, ili wapate kurejea wale waliokosea kosea mchana. Wayabsutu yadahu, na hunyosha na kuutandaza mkono wake binahari, mchana, liyatuba musiu llaili, ili apate kurejea na kutubia yule aliyekosa wakati wa usiku. Hali inaenda hivi bila kubadilika, hatta tatlua shamsu min maghribiha, hatta tatlua shamsu, mpaka kuchomoza jua, min maghribiha, kutokea upande wa machweo yake. Tunajua kuna jiha almashriq, upande ambao jua kila asubuhi huona linachomoza mashriq, na kuna upande ambao kila jioni tunaona jua linapotea na kuzama, ghurub. Sasa huku linakochomozea mashriq, yani jihatu shuruq, na huku ni maghrib, jihati alghurub au mahali alghurub, na huku mahalu ashuruq. Allah tabaraka wa taala kufanya hivyo muda wote ni kuonesha wakati wote anawangoja waja wake awapokee, azikubali toba zao, na hali inadumu hivyo hata tatlua shamsu, mpaka jua kuchomoza, min maghribiha, kutokea upande wake wa magharibi. Na hizo ni katika amarat, ni katika alama na viashiria vya nini? Vya ujio wa Kiyama. Sawa na kusema hali ndiyo hiyo, toba inapokelewa, istighfari inakubaliwa, mja maadam yupo katika mazingira ya kawaida mpaka jua likishatokea upande wa magharibi yake, na hiyo ni kuonesha ujio wa Kiyama. Ikifikia hatua hiyo, hapana shaka maswala ya kukubaliwa toba, masala ya kusamehewa yanakuwa hayapo tena, kwa sababu fursa ishakosekana. Ndio maana akasema hata, inaonyesha ghaya, umwisho, upeo, ukomo. Hata tatlua shamsu min maghribiha, mpaka kuchomoza jua kutokea upande wake wa magharibi. Na ikitokea hivyo ni ishara ya kumalizika ulimwengu huo. Sawa na kusema toba itaendelea kukubaliwa, Allah yuko tayari kukubali toba za waja hivyo hivyo mpaka kuingia Kiyama. Hadithi hii rawahu Muslim, ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, utaona kwenye hadithi hii huyu mkosaji wa mchana Na huku kuna mkosaji wa usiku. Haina maana mtu kama katenda kosa mchana, hata akijisikia toba asitubu, angoje usiku, kwa sababu Mwenyezi Mungu eti ameutandaza mkono wake kaunyosha usiku ili watubu waliokosea mchana. Bali toba kwa kweli ni muda wowote, lakini hiyo ni kuonyesha kwamba mchana wote waliokosa wanasubiriwa na jioni yote waliokosa wanasubiriwa. Ndiyo maana ya kwamba hali inabaki hivyo hivyo mpaka kuzama jua kuingia kiyama. Muda kwa hilo jua halijakuwa na mabadiliko, tuko vile vile, tunaishi vile vile, bado toba ya mja inakubaliwa, na ni jambo linatakiwa lifanyike haraka, kwani kuchelewesha toba kunaashiria mwisho mbaya. Utamuasi Mwenyezi Mungu, utamkosea adabu Mwenyezi Mungu mpaka lini? Ndugu yangu mtazamaji, jihurumie nafsi yako, tumia hizi fursa ambazo Allah Tabaraka wa Taala ametuwekea ili sisi tuweze kufaidika nazo, tuweze kupata yale mafanikio. Ndugu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, kisha tutaendelea na darasa yetu hii. Usisahau kwamba tumo katika toba.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, baada ya mapumziko mafupi, ndugu mtazamaji, tuendelee sasa tuone Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo hilo la Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyotupokea. Na hapa kuna riwaya nyingine inaungana na hiyo. Tulisema ile ya kuwa Mwenyezi Mungu ananyosha mkono wake usiku ili watubu waliokosea mchana, na ananyosha mkono wake mchana ili watubu waliokosea usiku. Tumesema hii hailazimishi kuwa Allah anashabihishwa na makhluq, bali sifa hizi tunaziamini na tunazikubali kulingana na hadhi ya Allah tabaraka wa taala, na tunazikubali kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo alivyozitamka. Hatuingizi ufundi ndani yake, hatupendi humo kutia irabu wala balagha wala vitu vingine. Maadam kavitaja na sisi tunavitaja hivyo, sisi tunasema hiyo ni maana inaendana na hadhi na utukufu wake, na si kama ile iliyo kwa makhluq. Na mlango unakuwa wazi wa toba kwa wakosaji wa usiku, uko wazi wa toba kwa waliokosa mchana, hata tatlua shamsu min magharibiha, mpaka jua lichomozi kutoka magharibi yake. Rawahu Muslim. Nyingine hapa inayoungana na hiyo, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlua ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alayhi. Nayo hii rawahu Muslim. Hadithi hii ina nia tano katika mlango wa toba, inaendana na ile ya nne katika kuonesha toba, pamoja na kuwa mlango wa toba uko wazi, lakini pia una ukomo wake wa kuwa wazi. Ukomo wake ni kabla ujio wa Kiyama, ni kabla yale mabadiliko yanayoashiria ujio wa Kiyama. Imepokewa kwa Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man taba, yeyote atakayetubu akarejea kwa Mwenyezi Mungu, akaacha kosa, akajuta kwa nini alifanya kosa, akaazimia kutorudia kosa, akafanya hayo kabla an tatlua shamsu, kabla jua kuchomoza, min maghribiha, kutoka upande wake wa magharibi, anayetubu kipindi hicho, taba Allahu alayhi, Allah anamkubalia toba yake. Man taba, yeyote atayetubu, kabla an tatlua shamsu, kabla kuchomoza jua, min maghribiha, kutokea upande wa magharibi, basi taba Allahu alayhi, Allah atamkubalia toba mtu huyo. Kwa hivyo ile hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari iliyoonyesha kuwa hata tatlua shamsu min magharibiha, imeonyesha ikifikia hatua ile toba haikubaliwi. Ikifikia kuwa jua limechomoza kutoka magharibi yake, maana yake ni kwamba pale toba haitakubaliwa. Na hapa iko wazi, mtu yeyote atakayetubu kabla an tatlua shamsu min magharibiha, kabla jua kuchomoza kutoka magharibi yake, yani upande wa machweo, taba Allahu alaihi, Allah atamkubalia toba. Na kitu cha kuzingatia katika tauba ni kwamba ule ukweli wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu, na kwamba mtu hana utani wala maskhara katika hilo, bali kwa dhati kabisa ameamua kumrejea Mwenyezi Mungu. Na ambayo inaungia hapo hapo iko nyingine nambari 6 ya Abdullah bin Umar bin Khattab. Anasema An-Nawawi, wa an Abi Abdirrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma an nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, amesema hivi: inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Inna Allaha azza wa jal yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Hadithi rawahu Tirmidhi, ameipokea Imamu Tirmidhi. Waqal, na akasema hadithun hasan, hadithi hii imepokewa kwa mapokeo yaliyo mazuri kabisa. Maana ya hadithi hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, hakika Allah, yaqbalu, huwa anakubali, anapokea, taubata alabdi, toba ya mja yeyote yule. Hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja yeyote yule na muda wowote ule, ma lam yugharghir, muda wa kuwa huyo mja hajafikia kwenye hali ya mwisho ya uhai wake. Gharghar ya hapa ni kuwa mtu amefikia mwisho wa uhai kiasi kwamba tunasema pumzi za mwisho mwisho, roho au athari za uhai zimefikia kooni, anakuruza tu. Hiyo ndio gharghar. Asili ya gharghar ni ile ya maji, ile mtu kama anavyosukutua kutua, ndio asili yake. Sasa akifikia hatua ile mtu Hata kama ana kauli, akifikia hatua ile, hata kama ana kauli, akifikia roho au athari za uhai kooni hapa kabisa, ndio mwisho mwisho. Uswahilini tunasema roho iko kooni. Pale akisema anatubu haikubaliwi. Kulikoni haikubaliwi toba hatua ile? Inasadikiwa kwamba mwanadamu akifikia katika hatua ile, vitu vingi kwake vinakuwa dhahiri shahir, ghaibu nyingi, vitu vingi vya ghaibu kwake vinakuwa vya dhahir. Na imani ya kweli ni kuamini ghaib, na mtu akishafikia hatua hiyo hakuna cha ghaib. Kwa hivyo hata ukiamini hamna kitu. Inawezekana ndugu zako wako pale wanakupepea au wamekuashia feni, namna yote ile wanakuenzi, lakini wewe pale unaona wasivyoviona wao. Inawezekana unaiona timu ya malaika ikitimiza majukumu yake, wewe mwenyewe unaona vya kukwepa, unajaribu kukwepa, havikwepeki. Kila kitu hakikwendei vizuri, wale ndugu zako hawaoni. Kwa hiyo anayetubu toba itakubaliwa ma lam yugharghir, muda wa kuwa hajafikia kutapia tapia roho, pumzi za mwisho, tupatupa shingo tu anakuruza huku, hamjui hata anaingia wala anayetoka. Kwa sababu mtu akifikia hatua hiyo, imani inakuwa sio ya ghaibu, imani inakuwa ya dhahir, kwa sababu katika hatua hizo vitu vingi vinaonekana. Kwa hivyo ni matarajio yetu kuwa hizi fursa alizotuwekea Mwenyezi Mungu kwa mahaba yake na mapenzi yake kwetu tutazitumia vizuri na tena vilivyo, ili tufaidike navyo. Yaani tutatubu kwa wakati unaofaa na katika mazingira yanayofaa, tusisubiri muda ambao toba haitakubaliwa. Tumeona anakunjua mkono usiku ili kutoa fursa waliokosea wakati huu, anakunjua mkono na kunyosha mchana. Hizo ni furas. Umekosa hapa, basi hapa. Mwenendo wa usiku na mchana una kumbukumbu pia za hayo. Mwenyezi Mungu amejalia al-laila wan-nahara khilfa, ni vitu vinavyopishana. Mchana haupo usiku, upo usiku haupo mchana. Lakini kwa mtu ambaye anataka kujenga kumbukumbu za dhati kwa nafsi yake na kwa maslahi ya dini yake, ndio anaweza kufanya mazuri hayo. Inna Allaha yakbalu taubata al-abdi, hakika Allah huwa anaikubali toba ya mja ma lam yugharghiru, muda wa kuwa hajafikia hatua ya roho au athari za uhai kufikia kwenye koo lake. Roho haijafikia kwenye koo, ndio lugha tunatumia, ingawaje roho ni siri miongoni mwa siri ambazo min amri rabbi, lakini ni kitu ambacho tunajua uwepo wake ndio uhai unabaki, na kukosekana kwake pia uhai unakuwa haupo. Kwa hivyo lazima tujitahidi kwa kadiri ya vile ambavyo Allah atatuwafikisha kuhakikisha kwamba mtu aliyeteleza haraka iwezekanavyo anarejea kwa Mwenyezi Mungu, anataka maghfira, anataka msamaha na kadhalik. Hatutakiwi kukata tamaa. Hata kama mtu kafanya makosa mengi, asikate tamaa. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie wale waja wangu ambao wamevuka kiwango, israf, wamevuka kiwango katika mabaya. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Allah, kwa sababu ukataji wa tamaa unamfanya mtu akose ari ya kujituma. Fikia mahala mtu anaona hata kama nitasali ndio itakuwa nini, hata kama nitafanya hivyo fulani, kumbe haiko hivyo. Watu tunakatazwa, bali ni katika dhambi kubwa mtu kukata tamaa kuwa hatosamehewa. Wewe unajijua mwenyewe ulichofanya nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekualika katika tauba, na tumeona wema waliotangulia na sera zao, namna walivyokuwa wanamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe iga, huo ni umma watu wazuri wanaofaa kuigwa na kupewa nafasi ya kutosha. Ndugu yangu katika imani, mtazamaji wa Kishki TV, utaona katika mlango huu wa pili kitakachozungumzwa ni toba. Wakati mlango wa kwanza ulikuwa una ikhlas, umetufundisha namna ya kujitakasa, kuwa wasafi wa nia, tuondokane na unafiki, tuondokane na husda, tuondokane na hasad katika kumwelekea Mwenyezi Mungu. Hivi vyote ni vitu vya kutusafisha kabla hatujajipamba na mazuri. Mtu anajitakasa ikiwa ni pamoja anatubu kwa Mwenyezi Mungu, anamrejea Mwenyezi Mungu ili aweze kuwa ni mtu mwema mwenye tija ambaye watu watafaidika kukaa naye kwa karibu. Kwa hivyo haya yote yanawezekana, lakini lazima kuwe na jitihada za makusudi, vinginevyo tutakuwa sisi tunatengeneza makosa na hayaishi kwa sababu hatumrejei Mwenyezi Mungu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi mema tunayoyasikia na kuyajua, na aturuzuku kauli njema na kauli thabit fil hayati dunia wa fil akhirah, kwa rehma na huruma na fadhila zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.